Na mtazamaji wa TBC1, ni mahojiano maalum na Rais mstaafu wa awamu ya sita na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Amani Abeid Karume. Kubwa zaidi hapa leo tunazungumzia muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na kubwa zaidi yeye atatueleza hapa Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya sita Dr. Amani Abeid Karume. Tunataka ufahamu ukuaji wa kisiasa na ukuaji wa kiuchumi katika miaka hii 60 ya muungano wa Tanzania.
Imani kubwa ya viongozi wetu wa asili ilikuwa ni kuimarisha hali ya maisha ya wananchi wao. Hatujafikia lengo la mwisho, lakini tuko njiani, tunakwenda na tunaelekea uzuri. Kwa hivyo haya ndio malengo yenyewe kwa upande wa bara na Zanzibar pia. Sasa umegusia swala la uchumi, si ndio? Kwa swala la uchumi hapa kulikuwa kuna vipindi vingi tumepitia. Kwa mfano, baada ya mapinduzi Zanzibar na baada ya uhuru wa Tanganyika tukaunda muungano. Nakumbuka tulikuwa vyama viwili tofauti, sera zinaoana nyingi tu. Tukawa tuna sera moja ya kudhibiti uchumi, uchumi uwe katika mikono ya wananchi wenyewe. Lakini wananchi gani wataendesha uchumi huo? Ukifanya declaration ito kwamba kuanzia leo uchumi utakuwa katika mikono ya wananchi, utafanya nini? Utakwenda kugawa viwanda vilikuwepo, alafu unaambia wananchi njoni, kila mmoja aje achukue kipande. Sasa hauwezi kuendesha uchumi kwa hivyo. Lakini serikali ndiyo inasimamia, kwa sababu serikali ndiyo inayo organization ya kusimamia nyenzo zote za uchumi. Haya ndio yaliyotokea. Tukaenda miaka kadhaa, tukaja tukagundua kwamba njia hii sasa hivi kidogo imepitwa na wakati. Lakini kulikuwa kuna kitu kimoja kimefanyika, tumeconsolidate na kuwafunza pia wananchi wetu kwamba inawezekana nyinyi wenyewe siku moja kuja ku take over shughuli za uchumi. Tukaenda tukaja kipindi cha mwaka 80, ilichukua miaka kiasi 20 hivi. Fika miaka 80, kuanzia miaka 80 hivi. Na nakumbuka kwa upande wa bara wakati ule kulikuwa na Azimio la Arusha. Azimio la Arusha lilikuwa na masharti yake pia. Lengo lilikuwa zuri, utekelezaji kidogo saa nyingine ulikuwa unasuasua, lakini still umewapa nafasi wananchi kuconsolidate pia. Ikaja awamu ya pili kwa bara, na wakati huo bahati nzuri tulikuwa tushaunganisha vyama. 77 tumeunganisha vyama, 1980, 84, 85 ikaja awamu ya pili. Chama hicho hicho sema wakaja akapitisha azimio, sasa kukawa na azimio la Zanzibar kama mnakumbuka. Wakasema kwamba sasa angalau tu fanye marekebisho, itakuwa ndio phase ya pili sasa kufanya marekebisho ili sasa uchumi uingie katika mikono ya wananchi moja kwa moja, sio kupitia serikalini, au sivyo? Ndivyo kuwa fursa zikaanza kufunguliwa, kutolewa, wananchi wafanye wenyewe shughuli hizo, kwa sababu walikuwa wanaonekana washakuwa wanajua wanaweza kufanya. Tukaenda, uchumi kuendelea kukua tu. Nafikiri baada ya pale ndio tumefika hapa tulipo leo. Kwa bahati nzuri sana, ukiangalia sasa hivi Katika asilimia ya Watanzania wanaohodhi uchumi wa nchi, utagundua kwamba wengi ndio sisi kwa sisi. Sasa ndio walikuwa malengo wenyewe ati, lakini kabla hapo ilikuwa sisi na sisi kwa sisi, ilikuwa wengine. Na wale wazee wetu wakasema hatuwezi kwenda hivi, tutakwenda hivi mpaka lini? Kama hatukufanya marekebisho hapa, sisi tutaondoka, watakuja wengine nao pia wataacha hivi hivi, na majority ya wananchi watakuwa bado wanaendelea kudidimia. Sasa fanyeni uchunguzi, katembeeni huko mitaani muone. Sisi wakati tulipokuwa tuna, sitaki kuwa mbaguzi kidogo hapa, lakini historia lazima isemwe. Wakati sisi tunakuwa zamani huko mitaani, maduka haya, maduka yanafanya biashara kutoa huduma. Swahili sikumbuki mimi alikuwa na maduka, na kama ilikuwa utaona mdogo bovu bovu hivi na nini basi. Lakini kulikuwa kuna jamii ya Kihindi, Washiri na Wamanga ndio wenye maduka, na zaidi Washiri na Wahindi. Leo na sisi tumo, au sio? Wao wapo na sisi pia tumo. Sasa ndio maendeleo walikuwa wazee wetu wanataka kuyaona. Sisi tulipata nafasi ya kufanya kazi katika nafasi za juu za serikali, na jambo nilojifunza mimi wakati ule ni kwamba lazima tufate footsteps za wale wazee wetu walikuwa saa kila wakati wanafanya consultation na ushirikiano, na sisi tukafanya hayo kabisa. Mimi nimefanya kazi na marais wawili wa Muungano. Nilianza na Mzee Mkapa nikamalizia na Rais Kikwete, na wote hao tulikuwa karibu sana, na huu karibu wetu ule ndio uliotusaidia kufikia kuweza kufanya kazi zetu vizuri zaidi. Tulikuwa tunashirikiana sana, na waliotufuata sisi walikuja baada yetu sisi, nao pia wameendelea na uzigo huo, na sasa hivi wanaongoza Dr. Samia na Dr. Mwinyi, nao wanashirikiana tena. Wao naona wanashirikiana sana, kwa sababu unajua wakati ule sisi ilikuwa uwezo wa kifedha sio mkubwa sana, tulikuwa tunahangaika hangaika sana kutafuta tafuta misaada hapa na pale. Nakumbuka Mzee Mkapa alituhangaikia sana kutupatia mkopo wa kujenga secondary schools zile ambazo mnaziona sasa hivi huko. Ilikuwa wakati wetu sisi Mzee Mkapa aliyotuombea wapi kule World Bank tu, ni mkopo ambao serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inalipa, itaendelea kulipa. Lakini huo mkopo wenyewe World Bank nao ulikuwa na masharti yake. Walitaka kutupa bilioni 9 tu, Mzee Mkapa akasema hazitoshi, waongezeni. Kutokana na hesabu yetu ile tukaona zinahitajika 40. Akawalazimisha, wakakubali, tukapata milioni 40. Ndio hizo secondary school nyingi tu. Na sasa hivi naona zimeshajaa pia. Tulijenga sisi wakati wetu pamoja na Mzee Mkapa. Hii nani hii TASAF, Tanzania Social Action Fund, singalipo bado. Hiyo pia kwa wakati wa Mzee Mkapa tumekaa tunazungumza, akaniambia unajua Rais, huku sisi bara tuna hii ambayo inafadhiliwa na World Bank, na huku tumeona inafanya kazi vizuri. Unaonaje kule Zanzibar tukiintroduce kule itafaa? Nikamwambia itafaa sana tu. Akaniambia basi ndio nikajitayarisha. Tukaja tukajitayarisha hapa, ipo leo mpaka leo hiyo inafanya kazi, sababu ile pia inaunganisha watu. Sasa narejea katika suala lako la msingi. Bahati mbaya 2019 nchi yetu, dunia ilipata msukosuko wa COVID.
Tukamaanika sana. Lakini bahati nzuri baada ya hapo World Bank ikatoa fedha, sio au IMF ile, one of them. Katika zile $100 million zimeingia, zimeletwa Zanzibar na Rais Samia. Sasa bila shaka walikaa wakashirikiana wakasema bwana, kwa Zanzibar nyie chukueni hizi 100 million. Nafikiri zilikuwa 7, 6 zimekwenda bara, moja Zanzibar. Katika historia ya muungano huu Zanzibar haijawahi kupata pesa nyingi kama zile. Mimi nimekuambia kwenye skuli tumetop ngapi? 40 million. Sasa 100 million ni 40, 40 plus 20, au sio? Sasa hiyo sio watu wadogo, watu wakubwa. Na inakwambia nini? Nakwambia kwamba wanashirikiana vizuri, sio? Sasa namna zinavyotumika hilo swala jingine. Ushafahamu? Namna zinavyotumika swala jingine. Tunaomba ziendelee kutumika vizuri tu basi. Kwanza again wapongeze wananchi wa Tanzania, ni watu ambao wabunifu mno. Na ubunifu wao umetokana na hiyo history ambayo nimeeleza kabla, kwamba wameishi, wameona, na serikali imejitahidi sana kuwapelekea taarifa mbalimbali na kuwatayarisha na hayo. Sasa tumebahatika, teknolojia inatusaidia sana. Karibuni watu wengi hapa wana cell phones, na sasa hivi zinaitwa smartphones, au sio? Basi karibuni watu wengi wanazo hizi, mpaka vijijini huko zipo, wanapelekeana taarifa kwenye mitandao, WhatsApp, sijui Twitter. Twitter siku hizi inaitwa X, sio? Yeah.
Ndio mabadiliko hayo.
Mabadiliko sikanunua yule Elon Musk yule. Kwa hiyo wanaita X. Mimi simu si mimi natumia hiyo WhatsApp tu basi.
Unatumia WhatsApp tu, hata Instagram
Basi inatosha hiyo. Hiyo inatosha. Kwa hiyo teknolojia hii inatumika vizuri sana kupeleka information kwa wananchi wote. Wananchi wanajua kinachotokea popote pale. Wananchi kila mmoja anatazama. Mimi sasa hivi nimetazama kwenye simu yangu tu hapa. Boop.
pata taarifa hiyo siku hizi.
Nilikuwa na prescribe kwenye Bloomberg. Boop, Israel, si ndio dunia leo. Kwa hivyo teknolojia imetusaidia, lakini serikali pia inafanya kazi kubwa kupitia nyie TBC, television, radio, magazeti. Watu wanasoma sana siku hizi. Sasa lile lengo la wazee wetu wakati ule usema bwana tujenge skuli nyingi tuwasomeshe, ilikuwa lengo lenyewe tunaelekea huku.
Matokeo ndo hayo tunayaona.
Sasa ndio haya tunaelekea huku. Wale wazee walikuwa si wajinga, wana akili zao wale. Watu waliokaa wakashirikiana kubuni mpango wa kumuondoa sultani ambaye kishakaa karibu miaka 100 na wajinga, walikuwa na akili kweli kweli. Na mimi nashukuru kila siku waliyaona haya wakasema tufanye hivi. Kwa hivyo ile mimi sina wasiwasi nalo, serikali inafanya juhudi, kazi kubwa, na wananchi wanajua. Sasa mkitembea tu mtaona harakati za uchumi katika nchi zetu bara na Zanzibar. Hii mvua inanyesha sasa hivi, nenda utakuta vijana wako katika magari yao wanakwenda wakirudi, wamepakia hichi, zile ni shughuli za kiuchumi. Sasa wanajenga, majengo yakiwa mengi yanazidisha kasi ya uchumi. Mabenki yanafanya kazi pia ya kusaidia kutoa mikopo, mfahamu. Sasa nafikiri maandalizi ni mazuri, na tukisema diplomasia ya kiuchumi tunazungumzia zaidi kwa hao na diplomasia wetu walikuwa huko nje, Kwa sababu zamani walikuwa wakienda kule wao wanakaa nasubiri, washa present credentials zao zile, wanakaa nasubiri taarifa kutoka nyumbani, waeleze nini kule au pale wapeleke nini. Wamekuwa kama nani office boy tu, anachukua barua huku kupeleka, hey, au sio? Wanasubiri tukio litokee. Sasa hivi wamebadilishwa mawazo, wanaambiwa msisubiri, mwanze nyie. Wana host vikao mbalimbali kule vya wawekezaji ambao wana interest kuja kuwekeza kwetu. Ndo kazi yeye, ndo diplomasia tena ya uchumi. Wanapokwenda pahala sasa hivi wako active, wanaalikwa kwenye business, yani council za kule au katika business community kule, lazima waingie huko wajulikane.
Wanawake. Muungano umechangia vipi kutoa fursa kwa viongozi wanawake nao kujitokeza? Awali tulikuwa tuna labda mtu mkubwa tunamsikia sana Bibi Titi, lakini sasa hivi tunaona viongozi, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia, lakini pia mawaziri mbalimbali ambao wamekuwa wamesimama vizuri. Muungano una nafasi gani katika kuwapa nafasi?
Najua wanawake katika kugombea uhuru wa nchi zetu hizi hawakuwa nyuma hata kidogo. Wewe mtaja moja, wewe Bi Titi Mohamed, namjua mimi toka wakati huo mdogo, alikuja hapa, sisi wadogo na mwalimu alifuatana 1958 hivi au 59, na sisi tulikuwa wadogo wakati ule, lakini Bi Titi alikuwa heavy na mwalimu mwembamba. Sasa alikuwa sasa yule mzee yule mwembamba, huyu bibi mnene, tukasema bibi mnene na yule mzee mwembamba yule wa Mzee Karume akatuambia basi twendeni mkamwamkie mwalimu kule. Tukaenda tukawasalimia. Wanawake walifanya kazi kubwa sana katika kupigania uhuru wa nchi zetu. Lakini ningekuelezeni story huko nyuma, katika uchaguzi wa kwanza hapa Zanzibar 1957 wanawake hawajaruhusiwa kupiga kura. Unafahamu? Sasa lakini nani alikuwa anaendesha serikali? Si Uingereza. Sasa Uingereza ndio wameweka ubaguzi huo. Hivyo mwanamke si mtu. Kwa nini asiruhusiwe kupiga kura? Yupo katika nchi, ana haki. Sasa ushamzuia asipige kura, nafasi ya kugombea inatoka wapi? Umeona? Ukimzuia asipige kura, maana yake unamzuia asipigiwe kura pia. Hayo ndio yalotokea. Tukapambana na hayo. Nakumbuka hivi hivi ASP ikalalamika Uingereza huko, akaja mbunge mmoja wa Labour Party akiitwa James Johnson. Alikuja Zanzibar kuja kufanya uchunguzi wa hayo na kuangalia, nafikiri kaja kuangalia kama wanawake wako tayari kupewa fursa ya kupiga kura. Itakuwa. Nakumbuka mzee wangu mkubwa anamwambia ni mkubwa wangu yu hai, kamuulizeni siku moja atakwambia kwamba leo itabidi usimame pale kwenye hadhara useme yule bwana asikie kwamba tunadai haki ya wanawake kupiga kura Zanzibar. Mkutano wa kufanya maisara pale, na mimi nilikuwepo. Tulikwenda sisi, alikuwa nervous yule bibi yule, lakini alikuwa jasiri kwa kweli, akasimama pale akasema, anasema kwa Kiswahili, yuko mzee mmoja akiitwa Abdallah Mzee, alikuwa publicity secretary wa ASP. Kumbuka hivi hivi, kavaa suti eh? Na suti hazijaanza kuvaliwa leo tu. Suti. Yeye ndo anatafsiri mkubwa, akamwambia James Johnson pale, tunataka Wanawake tupewe fursa ya kupiga kura, kwa sisi pia watu na tunachangia sana katika maendeleo ya nchi yetu. Basi tena baada ya hapo James Johnson akatoka akaenda huko Uingereza, wakaruhusu wanawake kupiga kura. Sasa imekupeni historia tu ya huko nyuma. Baada ya mapinduzi na baada ya muungano ukafanya utaratibu wa makusudi kuwapa fursa wanawake wa kuingia katika nafasi za uongozi. Ni kweli nakiri kwamba wanawake kidogo walikuwa nyuma wakati ule. Nakumbuka hata tulifanya marekebisho mpaka katiba pia kwenye bunge au sheria ya bunge, nimesahau kidogo, na baraza la wawakilishi hapa kuwapa fursa wanawake angalau asilimia ngapi, 30 sijui 40, mpaka leo. Na tukaweka utaratibu wa viti maalum vya wanawake. Viti maalum si viko kwa wanawake tu, wanaume wana viti maalum? Hamna, wanawake tu wanapewa viti maalum, au sio? Wanaume hakuna viti maalum, kuna viti maalum vya wanawake tu. Yote kuwapa fursa waingie katika uongozi, na nashukuru wamehamasika, wameingia. Na leo tumepata rais mwanamke ambaye shupavu na hodari na anafanya kazi nzuri tu. Kwa hivyo wanawake wana mchango mkubwa na wanaweza kuingia katika nafasi za uongozi, wakafanya nafasi yote, wakafanya kazi vizuri tu.
Katika awamu yako tumeshuhudia changamoto mbalimbali na umekuwa mstari wa mbele katika kuzitatua changamoto hizo. Sasa ni miaka 60. Changamoto baadhi zipo, nyingine zimekwisha tatuliwa. Ni vipi tunapaswa kuhakikisha changamoto hizi tunakwenda kuzitatua ili kuiangalia tena miaka 60 ya Muungano wa Tanzania?
Unajua kwani wazee wetu huko nyuma walifanya nini? Kulikuwa na changamoto nyingi sana huko nyuma. Wamekaa kitako, wamezungumza, wamezitatua, kwa sababu walikuwa wanakaa pamoja na shirikiano. Sisi wakati wetu, mimi kabla sijawa rais hapa nilikuwa waziri. Nitakupeni changamoto moja tu, hizo nyingine zamani sizisemi kwa sababu sio wakati wake sasa hivi. Na kwa kuwa alhamdulillah zilimalizika vizuri, sasa unasema nini ya zamani? Semeisha tena, tuzungumzia sasa. Nilipokuwa waziri wa biashara, Dr. Salmin alikuwa rais. Katika kuendeleza changamoto, katika kuendeleza kupunguza changamoto za muungano, tulifika pale ikaundwa kamati ya muungano, yani kamati ya mawaziri bara na Zanzibar, tukizungumzia hizo changamoto. Lakini wakati ule tulitumia neno la muafaka. Tulikuwa tuna muafaka pia ndani ya serikali mbili. Katika kamati hiyo walikuwa na co-chair. Wakati ule mimi waziri wa biashara na ni mzee Malecela, huyu Malecela alikuwa na co-chair na marehemu Dr. Omari. Tulikuwa tunakutana bara. Kikao kimoja na chair mzee Malecela, cha pili ana chair nani hii marehemu Dr. Omari. Nakumbuka ajenda moja, tumezungumza mambo mengi, tumekubaliana na nini, kulikuwa na kamati ya Shelukindo ilikuwa inatoa ripoti na nini. Tumezungumza jambo moja, tumezungumza mambo mengi, tumekubaliana moja ilo likaleta kidogo mjadala wa ziada. Nalo Zanzibar ilikuwa inataka hiyo tena ilikuwa la Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi. Mimi sikuwa waziri wa mawasiliano, nilikuwa waziri wa biashara, lakini ni mjumbe wa kamati. Na waziri wa mawasiliano na uchukuzi wa Zanzibar kwa mjumbe wa kamati.
Akalileta hilo la Gulf Air. Hii kulikuwa kuna kampuni ya ndege ya Gulf Air, ile fly kutaka kuja kutua Zanzibar, itue teremsha abiria alafu iruke kuelekea huko upande wa Gulf. Basi uongozi wa civil aviation kule bara, sababu si muungano mambo ya civil aviation, wakaziwia wakasema hatuwezi kupa license ya kuja. Likafika serikalini hapa, tukaona hili lipelekwe kwenye kamati ya mwafaka. Katika mazungumzo pale, watendaji wa civil aviation wakaja, walikuwepo, waliitwa, wakajieleza sababu yao. Sasa nitakwambia ya kuzuia. Sababu yao walisema kwamba wao wana mikataba na airlines nyingi huko nje sijui, na kwamba katika mkataba wao mmoja ni kwamba ndege zitaruka kuelekea kwenye the capital tu ya ile nchi, na wakati ule capital ya United Republic inayojulikana kama ilikuwa Dar es Salaam. Hiyo ndio ajenda, hiyo ndio hoja yao nzito. Kwa hivyo kuja Zanzibar haiwezekani, hawezi kuruhusu wao. Sikia maneno watendaji hivyo. Basi mimi namshukuru sana Mzee Malecela, alikuwa na chair kikao, mtu mzee wa busara yule, akatupa nafasi na sisi Zanzibar tueleze. Kwa tuna concerns nyingi. Upande wa Zanzibar tukaeleza kwamba mbona hii kidogo ina mushkeli. Kuna ndege hapa zinatoka Ulaya haziji Dar es Salaam, zinakwenda Kilimanjaro kwanza, alafu kutoka Kilimanjaro ndo zinakuja Dar. Sasa kwa nini zishuke Zanzibar? Mbona Kilimanjaro zinashuka? Basi jamaa akavunjika vunjika guu, sasa basi Mzee Malecela akatoa agizo waruhusu ni Gulf Air waende Zanzibar. Sasa tujiulize, hivyo kweli kulikuwa na tatizo gani? Hivyo ndege zikitoka Ulaya zikaja Zanzibar, leo zinakuja ngapi? Nyingi tu, airlines chungu zima zinakuja. Sasa hiyo ni njia moja ya kukuza uchumi, au sio? Kwa kuziwia ndio unazuia uchumi. Lakini wakati ule watendaji wale mimi ninavyoona kidogo walikuwa too bookish hivi, kama imeandikwa hivi, hakuna flexibility ndani yake. Miaka yote viongozi wote waliotangulia walikuwa wanazungumzia siku zote tufanye nini? Tujenge umoja, tuwe na mshikamano na tuwe na amani na utulivu katika nchi yetu. Hiyo ndio kauli mbiu ya wakati huo, na hii ya sasa hivi uliosema wewe hapa inaungana huko huko. Kweli si kweli? That's where we are.
Naam, asante sana Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya sita Dr. Amani Abeid Karume kwa kuwa nasi katika mahojiano haya maalum kabisa kupitia TBC1.
Haya, mimi nakushukuruni na nyie pia, nakushukuruni sana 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 kwa kunipa fursa hii ya kukaa angalau tumezungumza kidogo, nimebadilisha mawazo.
Na mtazamaji wa TBC1, hayo yalikuwa ni mahojiano na rais wa awamu ya sita, rais mstaafu huyo wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Natumai mengi sana umeyapata hapo na mengi umejifunza kupitia mahojiano hayo. Mimi ni Hamisi Holela na hii ni TBC1, ukweli na uhakika.